Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za usiku? Ya, nimekuja kuwaambia hawa jamaa usiku mwema. Nimekuja kuwaambia hawa wanangu usiku mwema. Successful. Kesho ni siku ya tano. Kesho ni siku ya tano. Na kesho ni siku ya mwisho kwa kunywa nini? Kwa kunywa antibiotic. Nataka niwaonyeshe surprise. Mmeona kale kakifaranga kale? Kadogodogo kale kanaenda kule kadogodogo. Kamesimama karibu na hao weusi wawili wamekaficha kale. Ako bwana ni kakifaranga ka kienyeji. Kuna kuku wangu mmoja wa kienyeji, go away chicken, msumbufu, very stubborn. Kaacha mayai yote. Katoka na kakuku wako tu. Kwa hiyo nilichofanya nimekanyang'anya kakuku wako nimekaleta humu kakue na wenzie. Kale pale mnakaona kale pale kwenye jiko. Aka hapa, aka. Aka hapo umekaona? Nimekaleta huku. Katakuwa humu kwa neema ya Mungu. Na kwa kuwa kuna joto, si unakaona ako? Ako kanaenda katikati ya wale weupe. Katakuwa humu. Alafu yule mshenzi nimemfunika tena kwenye yale mayai. Akitaka atotoe, akitaka asitotoe, wala I don't care. Siniletee ujinga wake mimi. Kanakula, kanadonoa, ingawa kanasukumwa sukumwa, wenzake wana nguvu na wana mwili mkubwa, kenyewe hakana nguvu. Akapa. Ukaona aka. Ako hapo unakaona kanasukumwa sukumwa, lakini kanajitahidi. Nimekaingiza asubuhi, nilitegemea mpaka jioni katakufa na misukosuko, lakini kako ngangali. Hey, now I have come here to say goodbye to my kids. We will meet tomorrow by God's grace. Ninaamini na aka kakifaranga kadogo kesho nitakakuta salama. Nakaacha. Na saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa 4:30 usiku. Kwa hiyo nimewawekea hapa kila kitu, maji, chakula, everything kipo intact. So ninapoondoka hapa labda saa 8 sijui usiku ndo nitaamka kuja kuangalia hali ya moto, lakini moto upo na wao wako vizuri sana, wanaendelea vizuri sana, yani wana afya jamani, si mnawaona? Yani ni minene minene, yote ni minene. Naona? Twende pamoja, twende pamoja ili tuangalie chanjo hizi zinavyoenda za broiler, tuangalie chanjo za Sasso zitakavyokuwa zinaendelea mpaka sasa tunawafikisha miezi 2, na tunaenda kuchanganya chakula kwa pamoja. Kwa hiyo stay tuned, usichoke, kuna kujifunza vitu vingi sana hapa. Kesho usiniulize vifaranga tunapokeaje, dawa gani tunawekaje. Mimi sitakuwa natoa majibu kwa sababu neema imekuja, tumepokea vifaranga, tunafundishana kwa upya vitu ambavyo tulishafundisha muda mrefu na tumerudia mara nyingi. Kwa hiyo ukiona inakuja nafasi kama hii, maana yake wewe umepata neema ya upendeleo. So twende pamoja na sisi, na mimi naenda taratibu sana ili kuwaelekeza muweze kuelewa hatua kwa hatua, hasa wafugaji wageni. Wenyeji saizi wengi wameshakuwa mafundi, wana testify, wana comment, bwana saizi vifaranga wangu hawafi, bwana saizi nishakuwa mwalimu kukuzidi, bwana saizi nafurahia sana, nafurahi sana jamani, nawapenda kwa sababu mnanipenda, mnaonitumia comment za kunipenda, yani nasikia vizuri, napenda kupendwa mwenzenu. Napenda kupendwa mwenzenu, yani unavyoniambia unanipenda sana kwa kazi hii, nafurahi kweli kweli. Mungu awabariki sana jamani, na mimi nawapenda wote, nawapenda wote, nawapenda wote, nawapenda tena. Na ndio maana yani bora nikose soda lakini nipate bando tu la kuwawekea kitu fulani hapa ambacho kitawasaidia. Tunaelewana? Huu moto saizi tunaweka asubuhi tu na jioni. Kwa hiyo mchana kwa sababu kuna jua hatuweki moto. Asubuhi kunakuwa na kabaridi fulani hivi, kwa hiyo ndo tunaweka moto. Sawa ndugu zanguni. Huu moto tunaendelea nao, tunaangalia tu hali ya hewa. Nafikiri baada ya siku mbili tatu tutaacha tena kuweka moto. Baada ya siku mbili tatu tutaacha kuweka moto. You see? Jamani, mpaka leo wako 205. Hakuna kifo. God, glory to God. Wako vizuri sana. Wanaachana kidogo sana na Sasso. Wote wameanza kutoa mbawa, lakini broiler wanajaa zaidi kuliko Sasso. Unajua tabia za broiler sasa. Wanakimbilia sokoni. Wanakimbilia kuchinjwa. So, mimi nawapenda sana ndugu zanguni. Tutaonana kesho katika ikawa jioni.
Ikawa asubuhi siku ya 5. Kesho tutakutana asubuhi. Kwa utukufu wa Mungu tutakutana kesho. By God's grace tutakutana kesho asubuhi. Mimi nawapenda sana, nashukuru sana pongezi zenu wa baba, wa mama, wa kaka, vijana wote nawapenda, nawapenda sana, nawapenda tena. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze sana kwa ajili yangu, kwa sababu mimi ninawahitaji sana. Kakuku, bye. Kakuku, bye. Kakifaranga, go away chicken, bye. Sijui watakalalia usiku venye kalivyo kadogodogo hivi. Tutakutanaga tu hiyo kesho, lakini Mungu ni mkubwa sana. Ana upeo mkubwa wa kufikiri tofauti na fahamu zetu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Hapa chini ni pakavu kabisa jamani, pamechafuka lakini ni pakavu kabisa, na hiyo mimi hainisumbui kwa sababu wanaendelea na antibiotic. Wala kwanza hawana time, chakula kipo kingi cha kutosha. Hawana time hata ya kula kinyesi, zaidi watajipaka paka tu mwilini huko kulalia lalia basi. Mambo mengine yanaenda sawa tu. Me, I love you all. Nawatakia usiku mwema wapenzi wangu. Kadala timu, Mungu awabariki na familia zenu na muamke salama. Ciao.